Leo.
Nataka useme kwa nguvu. Sema leo. Yaliyokuwa yameondoa nguvu kwenye mkono wangu wa utawala.
Kwenye mkono.
Leo.
Leo.
Yaliyokuwa yameninyang'anya nguvu.
Yaliyokuwa yameninyang'anya nguvu.
Leo.
Leo.
Nayasambaratisha.
Nasambaratisha.
Zunguka mara saba, sema sambaratika kwa jina la Yesu.
Sambaratika kwa jina la Yesu. Sambaratika kwa jina la Yesu. Sambaratika kwa jina la Yesu. Sambaratika kwa jina la Yesu. Sambaratika kwa jina la Yesu. Sambaratika kwa jina la Yesu. Sambaratika kwa jina la Yesu.
Inua mkono, sema leo.
Leo.
Nasambaratisha.
Nasambaratisha Kila kilichokuwa Kimeninyang'anya nguvu Katika mkono wangu.
kila kilichokuwa kimeninyang'anya nguvu. katika mkono wangu wa kuume. Ngoja niwaambie, hata kiroho unaweza kuwa kwenye imani lakini nguvu zimeshaondoka.
Yes.
Kwa sababu ya mambo fulani fulani ya kutokea. Inawezekana umeishi kwa muda mrefu roho yako ikiwa imetekwa. Hata watumishi hiyo inatokea. Anakuwa ametekwa na uwepo fulani wa mashetani ila yeye hajitambui. Naongea na watu hapa.
Amen, Father.
Wingu kubwa linamfunika, giza linamfunika, yeye anakuwa juu. Akisimama utendaji unakuwa umeshuka. Akianza kufanya huduma utendaji wake unashuka. Huduma inaanziaga rohoni mwetu.
Yes.
Ndio maana ukija ni mgonjwa, kupitia huduma ya mtumishi unapona.
Yes.
Naongea na watu hapo.
Yes, Father.
Kinachokuponya ni huduma iliyoko ndani ya moyo wa mtumishi. Sasa hiyo huduma huwa inafika mahali inatekwa na maadui katika ulimwengu wa roho.
Yes.
Wanaiteka ile huduma. Ndio maana watumishi sisi tuna maombi yetu. Ukiona umeingia kwenye hilo janga, unaingia kwenye maombi ya siku 3. Unafumua hilo anga. Hilo jeshi la mapepo wabaya linaangushwa lote. Unaurudisha mkono wa Mungu utendao kazi.
Yes.
Pokea hiyo neema katika jina la Yesu.
I receive, I receive.
Pokea neema ya Baba.
I receive my Father.
Pokea neema ya Baba.
I receive.
Kuna wakati nawatokea hata watu.
Yes.
Anasikia leo sisikii kwenda kanisani. Yaani anakuja hapa kwa kujilazimisha. Na ukianza kuona hiyo dalili ujue nguvu ya mapepo ya maroho kutoka kwa mababu zako imeanza kukufuatilia. Niko naongea na watu hapa.
Amen, Father.
Kila ukipanga kuja kanisani unasikia kuna ratiba imetokea. Unasikia uvivu. Hey, kanisani tunaingia saa 3, wewe unaanza kufikiria. Yaani saa 4 ndio unafua, saa 5 ndio unafua, saa 4 saa 5 unaanza kupika. Ujue wewe tayari umetekwa. Ukishajua hivyo, ukigundua hivyo, ingia kwenye maombi.
Yes.
Ingia kwenye maombi, kataa hiyo hali.
Yes.
Kataa hiyo hali.
Yes.
Inua mkono, sema nakataa.
Ninakataa.
Nguvu ya uvamizi.
Nguvu ya uvamizi.
Roho ya uvamizi.
Roho ya uvamizi.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Pigwa kwa jina la Yesu.
Pigwa kwa jina la Yesu.
Inua mkono, inua mkono, sema Baba, nakataa roho ya uvamizi katika ulimwengu wa roho. Kuanzia leo.
Kuanzia leo.
Hiyo roho.
Hiyo roho.
Naisambaratisha.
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 Achia.
Achia.
Piga makofi kwa Mungu. Fungua kitambaa chako. Usirudie hivyo wewe. Usirudie. Usirudie. Fungua kitambaa chako. Fungua kitambaa chako. Ukiona mtu anapiga piga miayo, mawazo hayako hapa. Ana vitu vingi kwenye moyo. Vitu vimemlemea. Kuna vitu anafikiria na anaona havifanyiki. Inua kitambaa chako juu. Sema Baba.
Baba,
kwa kitambaa hiki.
Kwa kitambaa hiki
naweka agano.
Naweka agano
la kumaliza kabisa.
La kumaliza kabisa Utawala wa mapepo.
utawala wa mapepo. Kama kitambaa.
Kama kitambaa
kilichukuliwa.
Kilichukuliwa Kwenye mikono ya mitume.
kwenye mikono ya mitume. Kipindi cha mitume.
Kipindi cha mitume.
Kikapelekwa.
Kikapelekwa Kwa mgonjwa.
kwa mgonjwa. Na mgonjwa ameponywa.
Na mgonjwa anapona.
Mgonjwa akaponywa.
Mgonjwa akaponywa.
Inamaanisha kwamba.
Inamaanisha kwamba Ndani ya kitambaa
ndani ya kitambaa. kunaweza kuhifadhika.
Naweza kuhifadhika.
Kunaweza kuhifadhiwa.
Kunaweza kuhifadhiwa Nguvu za kiungu Mambo makuu.
nguvu za kiungu. za kutenda.
Za kutenda mambo makuu.
Bwana Yesu.
Bwana Yesu, Naomba unisaidie.
naomba unisaidie.
Hiki kitambaa, kichukue udhaifu wangu wote,
Hiki kitambaa chukua udhaifu wangu wote
uliokuwa umekamata maisha yangu,
uliokuwa umekamata maisha yangu.
Chukua, chukua,
chukua, chukua kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu, Amen. Kaa nikupe maelekezo. Kesho saa 8 watu tutaingia huko.